Watu tuna viapo vyetu vingi ambavyo tumekuwa navyo kabla ya Uislamu. Uislamu ulipokuja ukatukataza kuwapa viapo hivi, ndio taharimu, uharamu, alhalfu bighairi llah, kumwapa asiyokuwa Allah. Allah anaapa, lakini yeye anaviapia alivyoviumba. Sisi ni haramu kumwapa asiyekuwa Allah. Kwa mfano, washamsi wa duhaha, ninaapia jua na mwanga wake. Watini wa zaituni, ninaupia mti wa tini na wa zaituni. Wadhuha, vyote hivyo ni viapo, ni haramu. Kuna mtu anaapa baba yangu afufuke, hicho sio kiapo, huu ni msemo. Mtoto wangu nimgeuze mke wangu, hicho sio kiapo. Ndiye Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ala, sikilizeni na mzingatie, inna Allaha yanhakum, Allah subhanahu wa ta'ala anakukatazeni antahlifu biabaikum, kuwaapia baba zenu. Unaona hadithi hii imechagua baba, sababu baba ndio mtu wa kwanza huyo katika familia. Inna Allah, ala, sikilizeni na mzingatie, inna Allaha yanhakum, Allah anakukatazeni antahlifu biabaikum, kuwaapia baba zenu. Uislamu una viapo vyake, wallahi sikufanya, wabillahi sikufanya, tallahi sikufanya. Kwa hiyo ndiyo maana Mtume akasema msiape kwa wazazi wenu, msiape kutumia majina ya wazazi wenu. Man kana halif, yoyote atakayekuwa anataka kuapa, falyahlif billah, amwape Mwenyezi Mungu. Kama huwezi kumwapa Allah, nyamaza, lakini wewe usimwapi zaidi ya Allah. Wallahi wabillahi watallahi, basi. Na hivi viapo vimewekewa miko. Unaposema wallahi, unamwapa Mungu, unamweka Mungu shahidi, na ujue kama Mungu anajua. Kama umefanya hichi kiapo utafunga siku 3. Kathibitika umefanya, kafara yake ya kwanza ni kufunga siku 3, ndio kuomba msamaha kwa kumwapa Allah.